Hakuna beacon ya plastic kwa survey manual, either iron pin in concrete ama angle iron in concrete. Hapo mfuasi amesema ukweli, kwa survey manual hakuna beacon yenye unaekanga plastic ama ako ka pipe katikati ya beacon, inafaa kuwa chuma. Sasa ujue the reason sisi tulikoroga tukaweka ako ka pipe ni tulijaribu kusolve the problems of the world na tuko najaribu to make world a better place. Sasa ujue kama Kajiado, kama umekuwa surveyor mwenye amekuwa kwa ground, ukikoroga beacon uweke chuma, Wamasai wanaendanga wanabomoa ile hiyo beacon, wanatoa kachuma. Kachuma wako kachuma hutumika kutengeneza bow and arrow. Sasa in the civic education tujue haja ya beacon ni kudemarcate the corner of the plots na kuestablish the property line, kuonyeshana mpaka iko wapi. Beacon ni ya physical demarcation ya ground. Sasa client kwa ground, yeye whether ukoroge na plastic ama chuma, yeye anataka as long as there's a physical feature that is permanent kwa ground ili ajue the extent za shamba yake. So either ukuje uweke post ama upande mti ama upande nini, haja ya beacon ni that physical demarcation. Tumepatana? So civic education is very important. Sasa kama place yenye kuna clay soil ama cotton soil, huwa instead ya beacon huwa tunachukua hii mawe kubwa hii ya by 6 ama ile ya 9 inch, una chimbua chini unaweka hiyo mawe kama imesimama bado, hiyo ni physical demarcation kuonyeshana extent ya shamba imefika wapi. So civic education is very important. Majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote, my number is in the bio. I charge a consultation fee and I'm always available for a physical meetup in our offices. Thank you.